Umechombeza kwa muda mrefu, hatimaye siku imefika.
Hatimaye siku imefika tayari, out of the pitch, out of the stadium, watu tayari nje, umati Muhammad unauona, watu wamefurika, watu wamejaa uwanjani, huku kunatapika, huku nje ndo shida. Hii ndio Young Africans na hii ndio maana klabu kubwa barani Afrika, na hii ndio siku iliyoimbwa, na hii ndio siku iliyosubiriwa katika siku zote katika mwaka huu wa 2024.
Walisema sold out yenu nayo pia ilikuwa ya mchongo. Kwa hii yanayoonekana hapa,
Ndio watajua mchongo au mchongolema.
tunaingia leo hii, mnaenda kukutana na Red Arrows. Kipi hasa hata wewe mwenyewe ni shauku yako, kwa sababu tangu pre-season ulitamani kuiona timu yako kwa karibu, licha kwamba tulikuwa tunaona kwenye michezo waliocheza mitatu kule Afrika Kusini.
Lengo nione timu yangu ikifanya vizuri na nimeiona, nimefurahi na nimeridhika 100%. Kwa hiyo sina shaka wala wasi. Wenzetu ndio jana walikuwa wanaiona timu yao, sisi tushaiona. Leo tunakuja tena kujipa burudani, kujiongezea unene basi.
Kikosi kaka, umekiona cha mpinzani wako ama mtani wako jana, Dibra Fernandez, SGR Mutale, wengine wote ambao wametajwa kwa muda mrefu, jana wamecheza, wamepata ushindi wa goli 2-0, wamekiwasha kweli kweli.
Debora, Debora, Debora.
Kuelekea tarehe 8 kwa mziki uliouona jana, wanasema mtaleta timu
Tunaleta timu na wanakufa wao. Tunaleta timu na kaka, nataka niingie uwanjani. Nitulie kwanza. Nifanya purukushani nyingi.
leo. Tutegemee nini kwa Red Arrows?
Burudani, Yanga atoa burudani na anafungwa. Sisi hatuchezi nginja nginja. Jana Simba ndo kacheza kama anataka ingie makundi. Ndio pila yenyewe ile kipindi cha kwanza pila kokoto, kipindi cha pili ndo kidogo akina Debora amejitahidi.
Lakini Dibra umemuona?
Kutane tale. Dibla nani?
Mutale umemuona?
Kuna Alidi ya Ucho huyo mtu, tuna Max Nzengeli, tuna akina Dukia wa Mkwala ile wa.
Mukwala umemuona? Mukwala umemuona?
Tukutane tarehe 8.
Asante kaka.
Amina.